Bwana Yesu asifiwe. Basi tutapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu. Naamini kabisa na Mungu atatuhudumia kwa ukubwa kabisa. Kichwa cha somo nimeita nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Nguvu ya ufufuo. Na jambo la kwanza kabisa nayotaka tulione hapa, unaweza kaandika jambo la kwanza, nguvu ile ile iliyomfufua Yesu ipo ndani yetu. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu, naomba maiki nyingine, ipo ndani yetu. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu ipo ndani yetu. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 19, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 19, neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wake wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ule mstari wa 19 anasema, na ubora wa ukuu wa uweza wake, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa ukisoma kitabu cha Warumi na kitabu cha Efeso, unagundua kwamba ndani yetu kuna nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu. Kwenye kitabu cha Warumi anasema kama roho yule yule aliyemfufua Yesu yupo ndani yetu, hata acha miili yetu iwe dhaifu, ila ataiuisha na miili yetu. Kwa lugha nyingine, nguvu ile ile iliyokuwa imemfufua Yesu, pia nguvu hiyo hiyo ipo ndani yetu. Naomba noti hiyo. Nguvu ile ile iliyomfufua Yesu, hiyo nguvu ipo ndani yetu. Jambo la pili, andika jambo la pili. Mungu anataka tuzijue hizo nguvu. Mungu anataka tuijue hiyo nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yetu. Mungu anataka tuijue hiyo nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yetu. Mungu anataka tuijue hiyo nguvu ya ufufuo iliyoko ndani yetu. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Sasa mimi nataka uangalie hapa, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Kujua kwamba kuna uweza unaofufua ndani yako ni jambo moja, lakini kuuelewa uweza unaweza ukafanya nini kwenye maisha yako ni jambo jingine. Paulo katika kitabu cha Wafilipi anasema kwamba Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Hataki tu kumjua Yesu, lakini pia anataka kujua na ule uweza wa Mungu uliomfufua. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Unaweza ukamjua Bwana kwa upande fulani, lakini usijue uweza ambao Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Ukisoma kile kitabu cha Efeso tulicho ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 19. Neno la Mungu linasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema atupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Maana yake huwezi ukamjua Mungu kama hutakuwa na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Roho ya hekima na roho ya ufunuo inakusaidia kumjua Mungu. Lakini anaendelea, anasema ule mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mjue, jambo la kwanza nalotaka tulijue. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Mungu anapokuita kuna vitu ambavyo anakuwa amekuandalia, ameweka kwenye huo wito wako. Hataki tu ujue kwamba amekuita, lakini unatakiwa ujue kuna vitu gani Mungu ameweka kwenye huo wito. Lakini jambo jingine anasema na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Maana yake tujue pia, jambo la pili, tujue pia utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Na jambo la tatu analotaka tujue, anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Jambo la tatu analotaka tujue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu jinsi ulivyo. Ndani yetu, manake kwa lugha nyingine anatuambia ndani yetu sisi kuna uweza wa Mungu ambao ni mkuu sana. Haleluya. Haleluya. Ndani yetu sisi tunaoamini, tuliookoka, kuna uweza wa Mungu ambao ni mkuu sana. Na huu uweza ukiweka kufanya vitu, unafanya hivyo vitu kwa standard kubwa, unafanya hivyo vitu kwa ubora. Ndo maana ya huu mstari. Ndo maana ya huu mstari anaposema mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Maana yake ndani yetu kuna uweza wa Mungu ambao ni mkuu, ni mkubwa. Na uweza unaweza kufanya vitu bora. Unajua kuna uweza ambao unaweza kufanya vitu lakini visiwe bora. Haleluya. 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 Yes. Shetani anaweza akakupa nguvu ukafanya vitu lakini visiwe bora. Lakini Mungu anatuambia kwamba sisi uweza ambao ameweka ndani yetu unaweza kufanya vitu bora. Ni uweza kwanza ambao ni mkuu, lakini pia unaweza kufanya vitu bora. Unaweza kufanya vitu ambavyo ni kwa standard kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuangalie haya mambo, yapo sita. Mambo sita ambayo nguvu ya ufufuo ikimfunika mtu itafanya. Haleluya. Nguvu ya ufufuo ikija kwa mtu, kuna vitu ambavyo huwa inavifanya. Nguvu ya ufufuo Ikimfunika mtu, kuna vitu ambavyo huwa inafanya. Jambo la kwanza, itaondoa chochote kinachozuia vitu kufufuka kwenye maisha yako. Itaondoa chochote kinachozuia vitu kufufuka kwenye maisha yako. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, siku ambayo Yesu anafufuka, kitu cha kwanza ambacho kinatokea, kuna tetemeko linatokea. Lakini pia unaona malaika akishuka na kuliondoa lile jiwe. Na pale kaburini wale waliomsulubisha Yesu waliweka na mlinzi. Si kwamba walifanikiwa tu kumuua Yesu, ila walisikia kwamba huyu jamaa alisema atafufuka. Alisema atafufuka. Kwa hiyo sisi tuko kumdhibiti hata kufufuka kwake. Haleluya. Haleluya. Kwenye haya maisha yetu, adui akifanikiwa kuua baadhi ya vitu kwenye maisha yetu, usifikiri anakuwa ameishia hapo. Jambo jingine ambalo atalifanya ni kuhakikisha anasimamia hivyo vitu havifufuki. Kama ulikuwa unafanya biashara na biashara yako ikafa, usifikiri shetani atakuwa amemaliza. Hapana. Kwa sababu walipomsulubisha Yesu wakamuua, na bado walikuwa hawajalizika, wakaamua kuwaweka walinzi kaburini. Na si tu walinzi, lakini wakaweka jiwe kubwa sana. Haleluya. Na wakalitia na muhuri. Kwa hiyo inawezekanika kabisa kuna baadhi ya vitu vyako vimekufa, shetani ametia na muhuri kwamba hivi vitu havitafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa sababu wamekufanikisha kukutoa kazini ndio wamemaliza na wewe? Hapana. Ila watahakikisha pia wewe hata kazi upati, hata kazi nyingine ikitokea upati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ndicho unachokiona hapa. Hawa jamaa wameweka jiwe zito sana, jiwe kubwa sana. Ndio maana naona hata kina Mariamu anapoenda pale walikuwa wanajiuliza, hivi sasa okay, tunaenda kupaka Yesu mafuta, lile jiwe nani anatutolea? Lakini sio tu jiwe, kuna walinzi wamewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kuna walinzi wamewekwa pale kuhakikisha kwamba hatoki mle ndani. Lakini angalia kitu kilichotokea.
Ile nguvu ya ufufuo ilipoanza kutenda kazi, Biblia inasema tetemeko lilitokea pale kaburini. Kitu cha kwanza ambacho tetemeko lilikifanya, lilihakikisha linawashughulikia wale wote ambao wanalinda ili Yesu asitoke mle kaburini. Ndio maana Biblia inasema wale jamaa kwa sababu ya lile tetemeko wakashikwa na woga, wakawa kama wafu. Haleluya. Haleluya. Katika jina la Yesu na declare kwako chochote ambacho kimesimama kuzuia vitu vyako visifufuke, waanguke katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wamekaa kuhakikisha huyu jamaa hafufuki. Ni kitu gani kwenye maisha yako kimekufa? Na ni mara ngapi umejitahidi kuhakikisha hicho kitu kinafufuka? Wewe unafikiri tu labda Mungu hataki kiendelee. No, kuna watu wamekaa. Kuna watu wamekaa pale kuhakikisha hicho kitu hakifufuki. Haleluya. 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 Andika pointi ya pili. Kwenye haya, kwenye nguvu ya ufufuo inafanya kitu gani? Jambo la pili. Nguvu ya ufufuo ikija kwa mtu inampa mwili wenye utukufu zaidi. Inampa mwili wenye utukufu zaidi. Andika tu hivyo hivyo. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 35 na ule wa 43. Neno la Mungu linasema, lakini labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu? Wafufuliwaje wafu? Nao huja kwa mwili gani? Neno la Mungu linasema ule mstari wa 43, hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Mwili ambao Yesu alikuwa nao baada ya kufufuka ulikuwa ni mwili mwingine kabisa. Haleluya. Mwili ambao Yesu alikuwa nao baada ya kufufuka ulikuwa ni mwili mwingine kabisa. Na kitu gani kilifanya awe na mwili mwingine kabisa? Ni ile nguvu ya ufufuo. Ndio maana unaona Yesu baada ya kufufuka, wanafunzi wamekaa kwenye nyumba imefungwa milango, na still Yesu anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na anawaambia, nitazameni, mnafikiri hii ni roho? Hii sio roho. Mimi ni yule Yesu pamoja na ule mwili wangu kabisa, lakini huu mwili una utukufu mwingine zaidi. Haleluya. Nguvu ya ufufuo ikija kwenye maisha ya mtu, ikija kwenye biashara ya mtu, kama hiyo biashara ilikuwa imekufa na nguvu ya ufufuo ikaifunika hiyo biashara, ikafufuka, hiyo biashara haiwezi kuwa na shepu ile ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi kuwa na shepu ile ile ya kwanza, haiwezi kuwa ya namna ile ile ya kwanza, kwa sababu nguvu ya ufufuo ikija inabadilisha kabisa mazingira. Okay. Tumesoma hapa, anasema kwamba hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari.
Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Manake nguvu ya ufufuo ikija ikamfunika mtu, kama kuna vitu kwenye maisha yake vilikuwa vimekufa, itavifufua. Lakini ikishavifufua vile vitu haviwi kama vilivyokuwa mara ya kwanza. Kuna namna vinabadilika, kuna utukufu fulani ambao unavifunika vile vitu, vinakuwa vina nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana unamuona Yesu anaingia sehemu hata ambazo milango imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijasema kwamba na wewe utaanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Najaribu kukuonyesha ni kitu gani hii nguvu ya ufufuo ikija kwa mtu inafanya. Inaachilia nguvu nyingine kabisa ambayo aidha kama ni mwili haukuwa nayo, aidha kama ni biashara haikuwa nayo. Haleluya. Haleluya. Twende pointi nyingine. Twende pointi nyingine. Itakuhamisha mahali ulipo. Itakuhamisha mahali ulipo na kukuinua juu ya chochote kinacholeta mauti. Itakuhamisha mahali ulipo na kukuinua juu ya chochote kinacholeta mauti. Haleluya. Ukimsoma Yesu alipomfufua Lazaro, hakuishia tu kumfufua akamwacha kaburini. Haleluya. Lakini pia Yesu mwenyewe alipofufuka hawakumkuta kaburini. Hawakumkuta kaburini. In fact, hata yule malaika aliposhuka kutoa lile jiwe, hakuwa anatoa lile jiwe kwa ajili ya Yesu kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ameenda ameingia kwenye nyumba iliyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda ameingia kwenye nyumba iliyofungwa, si ndio? Sasa wale walioweka lile jiwe, manake ilikuwa lile jiwe lilikuwa kumzuia Yesu. Wale malaika walishuka kutoa lile jiwe ili wale wanafunzi wapate kuingia mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya ufufuo ikija kwako, si tu itakufufua utoke kwenye hiyo hali ya mauti, lakini pia itakuhamisha na kukupeleka sehemu yenye utukufu. Kwenye kitabu cha Efeso, kwenye kitabu kile cha Efeso, neno la Mungu linasema ule mstari wa kuanzia ule mstari wa 19, anasema na mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Ule mstari wa 20 anasema aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Manake ile nguvu ya ufufuo ilipoenda kumfufua Yesu, hakuishia tu kumfufua na kumwacha kaburini, lakini ile nguvu ya ufufuo ikamuinua juu sana kuliko chochote kinachoweza kuleta mauti. Kwa hiyo hii nguvu ya ufufuo ikija ikakufunika, si itakutoa tu kwenye mauti ambazo ziko kwenye maisha yako, ila kuna kitu kingine cha ziada itakifanya. Itahakikisha kwamba inakutoa na kwenye hayo mazingira ya mauti. Kama biashara yako ilikuwa inakufa kwa sababu ya madeni, manake Mungu akija si tu kwamba ataikomboa hiyo biashara, lakini ataikomboa hiyo biashara isife, lakini atakuinua juu zaidi, atakutoa na kwenye kila aina ya madeni yaliyokuwa yanasababisha hiyo biashara kufa. Haleluya, haleluya. Andika pointi nyingine.
Pointi ya nne. Pointi ya nne. Nguvu ya ufufuo inakupa kuendelea wakati kila kitu hakiendi. Umekata tamaa. Nguvu ya ufufuo inakupa kuendelea wakati kila kitu hakiendi na umekata tamaa. Ukisoma pia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 10. Neno la Mungu linasema, maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumainie Mungu awafufuae wafu. Hawa jamaa walikuwa wamekata tamaa kabisa. Biblia inasema hata tukakata tamaa ya kuishi. Kuna changamoto iliwatokea kwenye maisha yao, ambayo ile changamoto ilikuwa kubwa kiasi kwamba wakakata kabisa tamaa hata ya kuishi. Sasa hii hali huwa inawapata watu wengi kwenye maisha hapa duniani. Unaweza ukakutana na changamoto ukakata tamaa. Na mara nyingi sana ukishakata tamaa namna hiyo, wengi wanakuaga hawajui ni kitu gani wafanye. Kwa sababu pia wengine unakuta wameomba pia na bado hilo tatizo lipo hapo. Na kwa sababu hiyo unakuta wamekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kitu gani unatakiwa ukifanye unapokutana na mazingira ya kukukatisha tamaa? Kitu gani unatakiwa ukifanye? Biblia inasema hawa jamaa baada ya kufika level hii wakaweka tumaini kwa Mungu afufuae. Maana yake wakaweka tumaini kwa nguvu za Mungu za kufufua. Pindi unapita mazingira ambayo yanakukatisha tamaa, na unataka kuacha hicho kitu ambacho unakifanya. Kama ni kazi unataka kuacha, kama ni biashara unataka kuacha, kama ni mahusiano unataka kuacha. Unapofika kwenye mazingira ya namna hiyo, jambo ambalo unatakiwa ulijue kwenye mazingira ya namna hiyo, unahitaji nguvu ya ufufuo. Unahitaji kumwomba Mungu aachilie nguvu ya ufufuo ndani yako. Ndio maana hawa wanasema tulikata tamaa ya kuishi, tukamwekea tumaini Mungu afufuae. Manake kuna upako aina fulani ambao waliufuata kwa Mungu, na huo upako ni upako wa kufufua. Kwa hiyo inawezekana huko mahali hapa kuna vitu vinaenda kwenye maisha yako, lakini kwa kweli umekata tamaa. Haleluya. Na siku ya leo tutakapoenda kuomba, haijalishi umekata tamaa sehemu gani, kuna nguvu za Mungu za kufufua vitu zitaenda ndani yako na zitafufua kila ambacho kimekukatisha tamaa ndani yako na utasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Okay. Pointi ya tano. Pointi ya tano. Kuna mahali nataka tufike. Nguvu ya ufufuo inauisha miili yetu. Nguvu ya ufufuo inauisha miili yetu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiwisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo anasema ataiwisha na miili yetu. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo ndani yetu ni kuuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Sijafuatilia sana, lakini ukiangalia watumishi wengi wa Mungu hawazeekagi mapema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani ukiangalia umri walionao na miili yao jinsi ilivyo, unakuta wakati mwingine ni tofauti. Na mimi ninaamini kabisa ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ya upako wa Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana wanakaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Andika pointi ya 6. Sasa hapa ndo nataka tusimame tujifunze zaidi. Pointi ya 6. Mara nyingi Mungu akitaka uombe ili kuondoa mauti, atakupa kuomba kwa kulia au kwa kuugua. Mara nyingi Mungu akitaka uombe ili kuondoa mauti, atakupa kuomba kwa kulia au kwa kuugua. Hii ni namna nyingine ya kushughulika na roho ya mauti. Najua unaweza ukakemea roho ya mauti ambayo ni sahihi kabisa, lakini pia roho ya mauti unaweza ukashughulika nayo kwa maombi ya kulia na kuugua, au nguvu ya ufufuo unaweza ukaiamsha ndani yako kwa maombi ya kulia na kuugua. Mara nyingi, sijui kama wao wanaelewa watu, lakini mara nyingi ukikuta ndani yako unasikia kuugua sana, unasikia kuomba kwa kuugua sana, huwa kuna vitu viwili. Ni either kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa, Mungu anataka uombe kizaliwe, lakini pia ni either kuna kitu kinataka kufa, Mungu anataka uombe ili nguvu ya ufufuo ije kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu atakuwekea huo mzigo ndani yako. Ataweka, utakuwa unataka tu kuomba kawaida, lakini utajikuta unasikia kuugua sana. Haleluya. Ukisoma wakati Yesu anamfufua Lazaro, angalia kitu Biblia inasema. Inasema Yesu alilia kwa machozi kabla ya kupiga kelele, kupiga sauti kubwa kwamba Lazaro toka huko kaburini. Kuna kitu Yesu alikifanya. Biblia inasema alilia kwa machozi. Fungua kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Yohana sura ya 11 mstari wa 32 na 35 hadi 35. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Ule mstari wa 35 Biblia inasema Yesu akalia kwa machozi. Na baada ya kulia kwa machozi ndio unaona anamuita nani? Anamuita Lazaro. Kwa nini Yesu alia kwa machozi? Kuna shida gani? Huoni Yesu akutana na magonjwa akilia kwa machozi? Huoni Yesu akutana na kipofu akilia kwa machozi? Lakini anafika hapa analia kwa machozi. Alafu baada ya kulia kwa machozi anaita kwa sauti kubwa, Lazaro toka huku nje. Na in fact asemi tu alilia kwa machozi, Biblia inasema aliugua akalia kwa machozi. Manake kuna kitu ambacho haya machozi yalikuwa yanakifanya katika ulimwengu wa roho. Unapopitia mauti, unapoona kwenye maisha yako mauti imekuzunguka kila sehemu, kati ya maombi ambayo ni muhimu sana kuyafanya ni maombi ya kulia kwa machozi, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana haya maombi yanakifanya cha ufufuo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini si hivyo tu, kasoma kwenye kitabu cha Yeremia. Tusome kitabu cha Yeremia, tembee nayo tu sasa. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 na wa 21. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike macho na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti, angalia ule mstari wa 21, anasema kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia. Anawaita wanawake waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaume wagumu kulia. Wagumu kulia. Wagumu kulia. Kwa hiyo Biblia inasema anawaita wanawake waombolezaji wafanye nini? Waanze kulia, kuomboleza, ili na wanaume nao waweze na wao kuomboleza. Haleluya. Haleluya. Kwa nini sasa waomboleze? Kwa nini sasa walie? Kwa nini hawa wanawake walie na hawa wanaume baada ya kuona wanawake wanalia na wao waanze kulia? Anasema kwa sababu mauti ipo madirishani. Manake anajaribu kuambia kuna maombi ambayo ukiomba hayo nguvu ya ufufuo inakuja. Haleluya. Sio kila maombi unaweza ukaomba vitu vikafufuka. Kuna maombi ambayo unaweza ukaomba hakuna kitu kitatokea. Lakini unapotaka vitu vifufuke, roho ya mauti iondoke na nguvu ya ufufuo ije, ni maombi ya kulia kwa machozi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwenye maisha yako ukiona vitu vimekufa na unataka hivyo vitu vifufuke, usiishie tu kuomba kwa kunena kwa lugha. Usiishie tu kuomba Kiswahili. Hakikisha unaomba kwa kutoa machozi. Sasa usijitoleshe machozi. Haleluya. Wacha Roho Mtakatifu akupe. Utakapoomba namna hiyo, kuna vitu vinafufuka katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinazaliwa katika ulimwengu wa roho. Mwangalie pia hata Ezekiel. Ni Ezekia. Isaya amekuja. Anamwambia, ndugu yangu, andaa mambo ya nyumbani kwako, unakufa. Hezekia akageukia ukutani, akaanza kumlilia Mungu kwa machozi. Hata kabla yule nabii hajatoka kwenye ule mji, neno la Bwana likamjia, mrudie Hezekia. Hezekia ya. Haleluya. Haleluya. Yaani maana haya maombi Mungu aliyasikia kwa haraka sana. Kabla hata Nabii Isaya hajatoka kwenye ule mji. Unaona neno la Bwana linamjia, anamwambia nimesikia kilio cha Hezekia. Rudi kamwambie ninamuongezea miaka mingine 15. Na sio tu hivyo tu, anamwambia hebu nionyeshe na proof kwamba nitakaa hiyo miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu aliomba maombi kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo maombi ya kulia kwa machozi yana activate nguvu ya ufufuo. Yanaamsha nguvu ya ufufuo ndani yako. Iwe ni biashara, iwe ni chochote kimekufa kwenye maisha yako. Ukijifunza kuomba maombi ya namna hii, kuna nguvu ya ufufuo itakuja. Kuna kipindi kimoja nilikuwa kanisani, tunaomba, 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 na ndani yangu nikasikia kuugua sana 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 sana. Kwa hiyo nikaomba, nikaomba. Haleluya. Na uwe na leso, eh? Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya namna hii akija uwe na leso, maana vyote vinaweza vikatoka. Kamasi, machozi, vyote vinatoka. Kwa hiyo nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikafikiri nimemaliza. Tena nimefika tu nyumbani, ile hali ikanifunika tena. Nafikiri ilikuwa karibia wiki nzima. Na kuna picha ya mtu ilikuwa inakuja. Kila nikiomba na kuna picha ya mtu ikawa inakuja. Kwa hiyo nikawa namuombea huyo mtu, namuombea, namuombea. Baada ya muda nikaja nikaonana naye. Kumbe huyo mtu alikuwa anaumwa sana na alikuwa anakaribia kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kila nilikuwa nikitaka tu kuanza kuomba naanza kulia. Hasa ukiwa nyumbani afu wengine hawaelewi maana yake nini, inakuwa ni changamoto. Yule mtu alikuwa anapitia mahali pagumu, alikuwa yupo kwenye hali mbaya sana. Na baadaye Mungu akamponya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo namna gani una activate nguvu ya ufufuo kwenye maisha yako? Ni kwa kuomba maombi ya machozi. Kwa sababu machozi katika ulimwengu wa roho yanaongea. Machozi katika ulimwengu wa roho yanaongea. Ndio maana Biblia inasema Mungu atatufuta machozi. Sasa atatufuta machozi gani wakati sisi tumelia huku? Tumelia huku duniani, kule mbinguni anatufuta machozi gani? Maanake haya machozi si kwamba yanapotea. Hakuna chozi hata moja linalopotea. Kila chozi ambalo linaanguka kuna malaika ambao wanayakusanya hayo machozi. Na hayo malaika machozi yanaenda kwenye madhabahu ya Mungu. Na Mungu akiangalia hayo machozi, kuna kitu anakiona ndani yake. Na ndio maana Mungu akitaka kukujibu haraka, maombi haya ya kulia kwa machozi. Okay, hata wewe unajua mtoto, kuna kilio mtoto akilia unajua hata kama ulikuwa unaosha vyombo unaacha. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Hata Mungu mwenyewe kuna kilio akitusikiaga anakuja speed, aje kuna nini? Anataka kujua kuna nini. Ndio maana hakunyamaza Hezekia alipolia. Alikuja speed. Haleluya. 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 Unajua wengi tunampenda Yesu aliyekuwa anafanya miujiza. Tunampenda Yesu kabla hajafa. Lakini Mungu hataki tuwe na Yesu yule. Anataka tuwe na Yesu yule ambaye alifufuka. Utanielewa kitu namaanisha. Yesu aliyefufuka yuko more powerful kuliko Yesu ambaye kabla hajafufuka.
Nirudie tena. Nasema hivi, Yesu ambaye hajafa bado, pamoja na kwamba alikuwa anafanya miujiza ile ambayo alikuwa anaifanya, pamoja na kwamba alikuwa anafanya ishara zile ambazo wewe unazishangaa, lakini Mungu hataki tumfuate Yesu yule, anataka tumfuate huyu Yesu aliyefufuka. Na sisi hatutaki kufanana, niongee neno gumu kidogo, hatutaki kufanana na Yesu yule ambaye hajafa. Tunatakiwa kufanana na Yesu aliyefufuka. Biblia inasema kwamba alipokufa na yeye na sisi tulikufa pamoja naye, si ndio? Kama tulikufa pamoja naye, maana yake tumefufuka pamoja naye. The same glory ambayo Yesu yuko nayo sasa hivi alipofufuka, hiyo glory inatakiwa ikae pia kwetu. Ndio maana Biblia inasema tumeketi pamoja na Kristo juu sana kwenye kile kitabu cha Efeso. Yesu aliketi saa ngapi? Alipofufuka. Ile nguvu ya ufufuo iliyokuja kumfufua Yesu, usifikiri tu iliishia kumfufua tu. Kuna vitu vingi ambavyo ilifanya ndani yake, na the same power ipo ndani yetu. Nimalizie kwa huu mstari. Nimalizie kwa huu mstari kwenye hicho kitabu cha Efeso. Ule mstari wa 19 anasema, na mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Unajua Mungu anataka tuzijue hizi nguvu za ufufuo. Tuzijue kwa kufanya nini? Kwa kuangalia kile ambacho alikifanya kwa Yesu. Ndio maana anasema mjue ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Manake anataka tuzijue hizi nguvu za ufufuo kwa kuangalia zilifanya nini kwa Yesu. Ndio maana ule mstari wa 20 anasema aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kati ya kitu mimi wanajiulizaga saa nyingine, unajua unaweza ukasoma mistari afu ukasema hivi ni kweli au hivi ni kweli? Kwa sababu huu mstari unasema hiyo nguvu ya ufufuo iliyokuwa ndani ya iliyomfufua Yesu iko ndani yetu. Sasa mbona vile vitu ambavyo kunafanya Yesu sivioni? Au wewe ujiulizaje hili swali? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. The same glory ambayo Yesu yuko nayo na Mungu ametupa nafasi ya kuifurahia glory. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kusimama hapo ulipo.